Wa halmashauri ya mji wa Tunduma ni halmashauri ambayo iko mpakani na ina taratibu zake. Sasa mazao yanapotoka halmashauri iliyoko mpakani kwenda nchi jirani, kuna ushuru huwa unatolewa.
Hiyo imeeleweka.
Ndicho kinachofanyika kwa ili eneo la Tazara. Ndio maana mtu akitoka na mzigo ameulipia Momba akaenda soko la mataifa hachajiwi ushuru katika eneo lolote halmashauri ya Tunduma.
Umesikia?
Vile vile mzigo ukitoka halmashauri Mbozi, Ileje na sehemu nyingine yoyote, unapoingia halmashauri ya mji wa Tunduma hauchajiwi ushuru kama alikotoka amelipa ushuru. Utaratibu unakuja kubadilika tu pale anapotaka yetu lililopo Kaloleni hapo na eneo la No Man's Land hapo, ndio maeneo ambayo huwa tunachaji ushuru, kwa sababu tunaamini huo mzigo hauingii Tanzania tena, unatoka nje ya nchi.
Kama Bwana Ndili hapa alizungumzia mwenyekiti pamoja na mzungumzaji wa kwanza alisema kuna wananchi wanakamatwa wakiwa wametoka mashambani wanapeleka mahindi yao nyumbani, gunia 7, 5, 10. Narudia tena, nilisema jana soko la kimataifa na narudia tena soko la Tazara. Mwananchi yoyote anayebeba mazao chini ya tani 10, yani gunia 10, atozwi ushuru wowote. Mmenielewa jamani? Matumizi yoyote ya nguvu kukusanya ushuru katika halmashauri hii hayaruhusiwi. Tunaelewana? Akitokea mtu yoyote una gunia chini ya 10 akakukamata, mpigie diwani, mwenyekiti wa halmashauri, watakuja kuyatoa hapo hayo mahindi yako. Tunaelewana? Kwa haya ni maelekezo nilimwelekeza jana mkurugenzi, na leo narudia, hilo ni maelekezo ya serikali, na maelekezo ya serikali yakishatolewa unakuwa ni utaratibu ambao wote tunapaswa kuufuata. Kwa hiyo hilo naomba lieleweke kwa watu wote ambao mmekutana na hizo changamoto. Nataka niwape ufafanuzi. Wilaya ya Momba ina halmashauri ngapi? Mbili. Kuna halmashauri ya Tunduma na halmashauri ya wilaya ya Momba. Mkoa wa Songwe una halmashauri 5: halmashauri ya Mbozi, halmashauri ya Ileje, halmashauri ya Songwe, halmashauri ya Tunduma na halmashauri ya Momba. Kila halmashauri ina kanuni za uendeshaji wake wa halmashauri. Kwa hiyo Momba wana utaratibu wao na Tunduma kuna utaratibu wetu wa kuendesha halmashauri yetu. Mbozi wana utaratibu wao wa kuendesha halmashauri. Ukienda Momba utalipishwa. Ukija huku afisa mapato, nataka tusikilizane. Utaratibu ni hivi: ukishalipa ushuru ndani ya nchi moja, ulipe ushuru eneo jingine, ili mradi uwe na risiti. Tunaelewana? Hata kama mahindi yako unatokea nayo Ruvuma, ukishalipa ushuru Ruvuma unayaleta hapa Tanzania Tunduma, ulipishwi ushuru. Tunaelewana jamani? Sasa nyinyi mnafikiri mkitaka kuyapeleka nje ya nchi hamlipi, lazima mlipe.
Lakini Mheshimiwa Waziri, itakiwa watoe utaratibu hizi zote.
Piteni kuwaelimisha watu kuhusu yale mazao wanaosafirisha nje. Wananchi wakishindwa kuelewa hilo, wanaona kuna malipo mara mbili ndani ya halmashauri moja. Tumeelewana? Lakini mwananchi akiwa amelipia Momba au Sumbawanga, huruhusiwi kulipa ushuru mwingine mara mbili ndani ya halmashauri moja.
Tumeelewana jamani? Hilo niliona ni vizuri nilifafanue. Hata huko kwingine sisi kama wasimamia sera hususan zao la kilimo tutaendelea kulisemea ili kuhakikisha kwamba mnapata wepesi wa kibiashara.